Karen Nyamu. Na tafadhali Karen, najua upande wako, tafadhali utumie wisdom. Please tumia hekima. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Atongoria a kanitha, Your Excellency, the Second Deputy President of Kenya, Governor Kang'ata, na atongoria othe arĩa me gũkũ ũmũthĩ, nĩndamũgeithia. Mimi naitwa Karen Nyamu, mimi ni nominated senator pale Nairobi, na Bazenga ni mtoto wetu. Oyo ni wito, na ndio umeona niko hapa, na hakuna vile hii ghafla ingeendelea kama mimi siko hapa. Na yeye anajua vizuri nimetoka nje leo usiku ama leo asubuhi. Wakati nilisikia hii maneno, nilimpigia simu na nikatuma msumari yangu, sababu sisi ni ndugu na dada. Asanteni sana. Sisi pale Nairobi tunaishi kama ndugu na dada. Si umeona Sakaja ametuma timu yake yote hapa, hata county secretary, na ni competitor wake. Na tusiseme huyu atakuwa governor Mkikuyu Nairobi. Hapana, huyu ni governor atakuwa wa Nairobi yote. Amewaambia Embakasi North amechaguliwa na watu wote. Phase 5, phase 4 kumejaa Wajaluo. Sairo nimemuona hapa ni MCA Mkisii wa Embakasi North. Mahali tulichagua huu kijana huyu last born wa Nairobi, Nyoix. Mahali tumeweka Nyoix kulikuwa Mkamba, si ndio? Kwa hivyo huyu msimchomee kwa kumuita gavana Mkikuyu, mtamchomea. Museme gavana wa Kanairo, Deputy President wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Mimi unajua nilikuwa rafiki yako. Na niĩ hakwa, njarie hakwa, mimi hukumiss. Na hata naangalianga video za zamani, pahali tulikuwa tunafanya kazi vizuri pamoja. Haki ya Mungu, naona vile unaongea, vile ulikuwa umenyorosha mambo. Nasema natamani kama mambo ingeendelea hivyo. Lakini kwa sababu mambo iko vile iko hapo saa hizi, mimi sitasema mimi ni wa wapi, lakini si mnajua? Si mnajua tu? Na tukiwa pande tofauti, mkiwa hiyo pande muko, na mimi nikiwa ile pande niko, sisi wote ni jamii, andũ aitũ. Sisi wote ni jamii na hatutawahi kosana. Na kugaga atiriri, niĩ ndĩ mwana wanyu. Na kwĩragwo atiriri, mwana mũciare ndekagwo atĩa? Mwana mũciare ndekagwo atĩa? Ndateagwo. Koguo niĩ ndĩ mwena ũcio ta mwana wanyu, na gũtirĩ kũndũ mũtingũthe tondũ ndĩ wanyu. Mwathani agocwo. Bazenga, pamoja sana, tunakupenda, tunakuheshimu. Na tuko pamoja.
Pigieni Karen Nyamu kwa sababu ya kutumia hekima. Sasa nataka nimwite ndugu yangu kuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo, lakini akatimuliwa na William Ruto. Njoo useme mawili matatu, ndugu yangu.
Asante sana. Your Excellency, the Second President of the Republic of Kenya, maumbile tulio nao leo, viongozi wote, watu wa Murang'a, hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza ningetaka kuleta rambirambi zangu na familia, kwa familia ya Bazenga, na tunamwombea Jalali ampe nguvu na ususuani wakati huu mnapambana na mawimbi mazito ya kuachwa na mama yetu kipenzi. Ya pili, mimi si mnasihi, kwa hivyo siwezi kupeana wosia, lakini niko na jambo moja ama mbili nitasema. Serikali inayofanya kazi na iko na mfalme inafaa kuwa wananchi wanajivunia, lakini hakuna siku utatarajia kupewa kiti katika kasri ya mfalme Ikiwa mfalme mwenyewe anakaa chini, serikali ambayo tuko nayo saa hii mfalme anakaa chini, kwa hivyo hakuna venye anaweza kutupatia kiti. Na ya pili niseme ya kwamba tunapoongeleza wananchi ni vizuri kujua tunasema nini. Tunajua mbio za panya hushindwa na panya, ama sio? Mbio za farasi hushindwa na farasi. Na kwa hivyo hakuna siku panya atakuja kuwa mshauri katika mbio ya farasi. Kwa hivyo kama sisi ni watu wa one term, kama mimi ni one term, mkereketwa sugu wa Riggy G na chama ya DCP, hatutaki kupewa wosia na wale ambao ni washauri wa mbio za panya. Sisi tunajipatia wosia sisi wenyewe. Na ya mwisho, ndugu yangu Sifuna, unajua nimesikia ukirushiwa maneno, lakini nilikuwa najiuliza akili mainzi, akili tunduizi zitapatikana wapi kama kipimo cha kupima akili nzuri ni kukubaliana na kila kitu ambacho kinasemwa na akili vichaa, akili za uchochole kama akina Junet, akina Cherargei na wengine? Haiwezi patikana. Kwa hivyo ningesema uendelee na njia hiyo hiyo na ujipe nguvu, na ujue ya kwamba ukiona kivuli cha mtu mfupi kianza kuwa kirefu, ujue ni machweo ama ni macheo, siku yao inakuja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante Seneta Murango. Nataka kufungua nyingine Baringo ili uchumi wa Nyeri pale ufilisike, watu wetu waumie, lakini hatutamkubalia. Ndatigia andũ erĩ na othe o ũrĩa ndonete rĩa mbere ndona tarĩ kĩndũ akinyĩte. Ndona Gakuya rĩa mbere ndeciragia nĩ kanyamũ akinyĩte, ngĩona akinyĩte thĩ. Ndona gavana rĩa mbere Kang'ata ndona tarĩ kanyamũ akinyĩte. Andũ acio no matigarĩte. Na gavana Kang'ata, ukija hapa ni vizuri ujue MCAs wote wa Murang'a ni watu wa Riggy G. They cannot impeach you hata William Ruto akiwapatia pesa ngapi. Kwa hivyo kama wewe ni one term, uanze kusema one term. William Ruto akipatia MCAs wa Murang'a pesa, wataitwa na Riggy G na waambiwe you cannot impeach Governor Kang'ata. Koguo tia gucoka gwitigira ugaga mundu ucio ni one term, gutiri kundu ũngĩthiĩ. Asante sana, na kwa hayo yote nataka sasa niite Mheshimiwa Gakuya ndugu yetu ili atuitie gavana, kisha wapange vile watakavyoita Riggy G His Excellency. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you very much, Senator wangu. Hata mimi sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda. Nataka tu tutamatishe hii sherehe. Imekuwa sherehe ya kufana sana. Nataka kuwashukuru nyote ambaye mliwacha kazi zenu mkapata nafasi hii ya kuja tumsindikishe pamoja huyu mamangu mzazi hii, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi kuliko vile tulimpenda. Mimi tu nikiongeza weight ya Nairobi kidogo, vile Senator Sifuna amewaambia, Nairobi rada ni hiyo na itaendelea namna hiyo, na ni mzuri tujue Nairobi is a cosmopolitan na ni dunia ya Kenya mzima, na wakati tunaona sura ya Kenya Nairobi tunajivunia kwa sababu Nairobi ni capital city. Na yangu ni kuhakikishia kwamba Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha, na mimi najua ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu apate kipande aende nayo, lakini chama wasi Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna, ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote wailete hapa upinzani Tuweze kupeleka Kasongo kwa nguzo moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It depends, it serves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu, Babu rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja, na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani. Na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungana na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura, na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule PS tulipewa ni mtu wa Sugoi. Kwa hivyo nasema mipango ya mikakati ikipangwa, ipangwe na Nairobi ipewe nafasi yake. Kwa hivyo ni hayo, na ningesema ndugu yangu Riggy G wakae atafute kikao, aite Sifuna hapo, aite hiyo timu na hapo, wazungumzage na hapo nyuma ya hema, tuanze kupanga safari tukielekea mbele, kwa sababu na kuambia Sifuna ni ndume and we cannot wish him away because he has his position. Na Nairobi hata tukisonga mbele, Sifuna akisema anataka kulinda hiyo kiti yake ya seneta, hata mimi nitaiunga mkono 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi nataka kusema nyote vile mlifika hapa, hiyo biashara ya hiyo mtu wa Sugoi, mimi nataka kuambia leo mkiwa hapa, haswa watu wa mlima na watu wa jiji, mjue wale watu wanataka kutuelekeza turudi Misri, sisi hatutarudi kukula malenge huko, na malenge hatutarudi kukula. Na William Ruto, kwa news ya leo ni mzuri ujue there is a declaration today kwamba wewe utakuja na pesa ile umepora Kenya, na sisi tutakuja na jiwe moja kama Daudi, na tutakugonga wewe kama Goliath, moja tu tumalizane na wewe. Kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa, na nakuambia hutashika Kenya mateka. Na wewe kwa sababu umemaliza kuwa vijana, sasa tunaona umeingilia wanasiasa. Wewe jua hata ukiwamaliza lazima safari itamalizika na utalala nyumbani Sugoi, na wewe ni one term. Nataka nimalizie hapo, niseme nilikuwa na wazee sijapea nafasi, lakini mzee mmoja yule wangu wa kule Dandora anaitwa Wagatha, kuja hapa, utaongea, utasema jina, uko wapi? Are you there? Kuja hapa. Wagathago, kwa niaba ya Embakasi, wewe tusema jambo moja tu nikisimama hapa.
Bwana asifiwe. Mimi nataka kumshukuru huyu mama aliyezaa kiongozi huyu. Huyu mtu anaitwa Gachagua, kama nyinyi watu au anaitwa Gakuya, nyinyi kama hamjui, mjue leo. Amebadilisha Dandora inakuwa kama Westland. Na kama akichaguliwa gavana wa Nairobi, Nairobi itakuwa kama Singapore ama kama the best city in the world. Na nyinyi watu wa Embakasi North, nataka kuwashukuru sana sababu ya kuchagua huyu mtu, na kusema kweli ametufanyia kazi, amefanya kazi. Unaona, ameunganisha ma MCA wote na kiongozi wetu mkubwa anaitwa Gachagua. Ndio huyu tuko na yeye na anatulilia. Gachagua, Huyu ni kama wewe, analia watu wetu, watu wa Embakasi North, watu wa Nairobi, tutachagua Gachagua Gakuya, mkono juu. Basi sina mengine ila kushukuru mama ya huyu aliyezaa huyu, hata kama ameenda ametuachia mtu ambaye kama hakumzaa hatungekuwa na yeye. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you, brothers. Niliona DCC wangu akiwa hapa na kwa sababu hakuinuka wakati wengine, inuka tu nikutambue. Uko, are you with him? DCC Embakasi North. Uko wapi? Oh, nashukuru sana na tuko pamoja na nashukuru kupoteza kuwa na muda wa kuwa kuungana na sisi. Mungu akubariki. Nataka kumalizia na mtu mmoja, ndugu yangu anaitwa PS Saitoti. Tafadhali, uko wapi Saitoti? Si ungekuja tu hapa nikupe nukuta nusu nusu nusu, acha afike tu. Kuja kuja haraka haraka Saitoti. Sitaki useme ati nisikutambua Jabiri. Wacha nikutambue. Dakika moja tu, my friend. That's a minute.
Familia ya Gakuya, Riggy G, gavana wa Murang'a, maseneta walioko hapa, hamujambo? Mungu ni mwema na kila wakati. Jambo yangu ya kwanza ni kuipa hii jamii ya Gakuya pole kwa kumpoteza baba yao, lakini hapa hata tunapompa pole tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitupatia 77 years. 77 years sio miaka michache. Ameona marais 15 wa Amerika kutoka Harry Truman mpaka Trump. Ameona marais watano wa Kenya. Ameona vita ya Mau Mau, alikuweko wakati Mau Mau. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mama wa nguvu. Ya mwisho kabisa nataka kusema ya kuwa sisi, mimi ndio chairman wa Jubilee, na Jubilee iko katika United Opposition, na ndio wakati Uhuru alifanya mkutano hapa Murang'a mwaka uliopita, aliambia watu wakimye kumshambulia Riggy G. Na tangu wakati huo hao watu waliambiwa waache kushambulia ama kutukana Riggy G, wamenyamaza kama maji ya mtungi. Kwa hivyo tuko katika United Opposition, na ule msichana alikuwa hapa ile anasema Lamu, mimi nimeenda Lamu. Lamu ya kwanza kuwekwa Lamu iliwekwa na Uhuru Kenyatta. Lamu Port ilijengwa na Uhuru Kenyatta. So, sasa kama Uhuru alijenga Lamu huko, Lamu yuko Lamu na akajenga port, Kasongo amefanya nini Lamu?
Thank you very much, Saitoti. Bora tu nikutume nikikuambia kwa sababu umedeclare mchana mko katika United Opposition yetu inayotukera sana ni kuona kama kuna dalili ya Matiang'i kwenda safari peke yake. Wewe kama wazee mkalizeni chini na umwambie akaenda barabara zake ataangukia patupu. Kwa hivyo aungana na wenzake mandugu zake ili tuende safari moja, ili Kasongo awe ni mwosho moja asubuhi na mapema. Wacha nichukue wakati huu nimualike gavana wa Murang'a ili atualikie kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the chief guest ambaye ni Bazuu, tuko na senator wetu, pia tuko na Mheshimiwa Munyoro, members of parliament, other senators, including Sifuna na Senator Methu na other senators, including wa Kirinyaga, the church na Kristiano. Ngai nĩ mwega. Wa mbere njuge kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩa holiday ya mwaka mwerũ, no ndĩraugire kaba holiday ĩrũgame njũke mathiko maya, tondũ Buda nĩ mũtongoria mwega. Njuge Buda, Ngai akũrathime, Nĩ ũciarĩtwo nĩ mami mwega. Gũthurwo mĩaka rĩu nĩ hakuhĩ 25 ti ithako. Ĩramaanisha mami waku nĩ akũrerire wega na nĩ watindaga ũkĩoya maũndũ make, na nĩ ngũkwacua thiĩ na mbere na ngoro ĩyo ya gũtungata andũ a Nairobi. Ithuĩ twĩ Murang'a nĩ tũtuĩkaga very proud rĩrĩa tuona andũ arĩa maumĩte Murang'a magĩtherema Nairobi na ũgatungatĩra andũ aya. Ngũkwacua maũndũ macio ũrenda, Ngai nĩ egũkũrathima nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Ngwenda kuga atongoria arĩa mauma haha, maũndũ macio mwaria nĩ mwaragia maũndũ mega na maũndũ tũthikagĩrĩria. Ta rĩu njuge ũndũ ũyũ wa SHA nĩ ũhoro wa ma atĩ SHA ĩna thĩna, ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ta rĩu ithuĩ Murang'a County nĩ ndaigua mwagweta ũhoro wa program ĩyo tũkoragwo nayo tũheaga andũ kandi mathiĩ thibitarĩ. Ithuĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga SHA na tũtirĩ na thirĩ wao. No rĩrĩa twaheana motungata, SHA nĩ yagĩrĩirwo ĩtũcokerie mbeca o ta ũrĩa ĩcokagia thibitarĩ ici ingĩ. Andũ arĩa moka na kandi ya SHA tũkamatungata, tũgacoka tũga claim SHA. No thaa ici SHA ĩna thirĩ witũ wa mirioni 250. Mbeca icio nĩcio twagĩrĩirwo kũhũthĩra tũmũgũrĩre ndawa, tũmũgũrĩre reagents. Rĩu rĩrĩa SHA yaga gũcokia mbeca icio, ũcio nĩ thĩna kũrĩ ithuĩ. So ukweli ni kwamba ile maneno mnaongea, kwa mfano hiyo ya SHA ni ukweli, iko shida katika SHA. Hiyo pesa tunahitaji ili tuweze kureplenish our medicine. Na si Murang'a tu, hiyo shida najua iko Kiambu, iko Kirinyaga, iko Nairobi, iko Kenya yote. Koguo ũguo mwaragia mũkorwo mũkĩarĩria on behalf ya andũ arĩa aingĩ. Ngũrĩkia na kũmwĩra ũũ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moragia Kang'ata wĩ mwena ũrĩkũ, no ndĩmũrie ciũria igĩrĩ. Ndĩmũrie, niĩ nĩ niĩ ndĩmwandĩkĩte ĩ kana inyuĩ nĩ niĩ mũnyandĩkĩte? Nĩ inyuĩ mũnyandĩkĩte? Wa kerĩ, nũ wathaga ũcio ũngĩ? Niĩ nĩ niĩ mwandĩki nĩwe wathanaga ĩ kana mwandĩkwo nĩwe wathanaga? Nĩ mwandĩkani nĩwe wathanaga? Mũtiakĩona, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkanjĩra kũrĩa ngarora, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ citĩ akwa. Niĩ kura yakwa no ĩno, no ĩmwe. Koguo rĩ, matua ma mũingĩ nĩ matua ma Ngai, na nĩ njũĩ mũingĩ ndũhĩtagia. Tũrũgame tũ welcome His Excellency Deputy President Kang'ata. Karibu.
Asanteni, tafadhali tuketi. Moderator wetu, retired moderator na kanisa, the family ya mama wetu Alice Wangari Gakuya, led by the MP and your siblings, governor wetu wa Murang'a, mtu ya barua, si ikifika wakati tunamwambia andike barua ingine. So, na watu wetu wote na wale wamekuja, waheshimiwa, God is good and all the time. Pigia ishara na Mwathani agocwo. Poleni wachungaji, tumekaa sana. Mimi nilitaka niseme mambo kadhaa, lakini hakuna muda, kwa sababu waheshimiwa wamezungumza mambo yote ambayo tungesema. Mine ni kuambia familia pole for the loss of your mother, Mheshimiwa Gakuya, and your brothers and sisters. Nimekuja kusema pole. Moderator, we want to thank you. Siku ilisemekana mazishi itakuwa 31st. Zote tulikuwa malikizo na familia, tukaomba Mheshimiwa Gakuya aombe kanisa, mtukubalie msongeshe kidogo, kwa sababu hatungependa huyu Mheshimiwa Gakuya azike mamake bila viongozi wenzake. Nataka niseme asante kwa kanisa kwa kukubali.
Wale wote ambayo wamefika, watu ya Kanairo, Kanairo mko? I want to thank you. Nimekuwa nikipata report vile mmekuja kushikilia Gakuya pale Dhome kila jioni, mkakuja maombi, mkachanga. That is the way to go. Sisi hiyo ndio desturi yetu na utamaduni wetu. Mmoja wetu akiwa na machozi, tunakuja na kitambaa kumpanguza. Wale wote mmefika hapa, nataka niseme asante. Mheshimiwa Gakuya, take care of this great family. Now that your mother is not there, your late father is not there, hata kama unataka kazi ya kuongoza Nairobi, charity begins at home. Uchunge familia, put this family together na mkae pamoja na mpendane. Na huyu mama tumpongeze kwa kulea watoto vizuri na kuwasomesha. Na Mũgĩkũyũ akimayuma gakĩ. Sasa hata kama huyu mama ameenda bila mimi kumjua, mheshimiwa amekuwa akiniarifu mambo ya kuugua kwake na anampenda sana, but akiwa kwa Mwenyezi Mungu nimshukuru kwa kutuzalia kiongozi na kumlea vizuri, kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, huyu Mheshimiwa Gakuya. Na huyu Gakuya mimi nampenda kwa sababu one, ako na msimamo. Number two, hawezi uza watu yake, hawezi uza jamii ndangĩendia rũrĩrĩ rũu na yake. Najua hapa kwetu Wanasifuna tulipigania uhuru, freedom fighters walitoka hapa Mlima Kenya, but pia tuko na traitors for the cause. The more freedom fighters we have, the more traitors we have. Lakini uzuri, the freedom fighters are more and they always prevail. Wakishaanza safari wanamaliza. So huyu Gakuya ninamtambua kama kiongozi ambaye amesimama na watu ya Nairobi. Wakibomolewa alisimama na hawa. Hawkers wakifukuzwa alisimama na hawa. Watu ya kawaida wakihangaishwa alisimama na hawa. Uamuzi utakuwa ya watu ya Nairobi. Mimi sina muda ya Nairobi, lakini kama huyu Gakuya atafaulu, Nairobi itakaa sawa sawa. Mimi ningesema mambo mingi, lakini hakuna wakati, kwa sababu tunataka huyu mama apumzishwe. I just want to say one thing. Seme kitu kimoja. Ndimwire andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, mwikuo nyumba no mwiyumĩrĩirie ona ciathira kara ona twahatĩrĩrio nĩ gathoko mũkeyũmia ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Sisi Bwana Sifuna, ni kweli sisi tulisimama na William Ruto na alikuja hapa na Biblia, na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukubali. Alikuwa hapa every week. Siku hizi hakuji, tunamuona Kisumu na Siaya. He was here and he convinced all of us ya kwamba ni Mkristo na atatuchunga vizuri. Alijua roho yetu ni biashara, akatudanganya. Alijua weakness yetu ni biashara, akasema nyinyi watu ya mlima nitatoa nyinyi chini mpaka juu. Wewe ukiwa na bodaboda utawacha bodaboda ununue Sienta. Wewe ukiwa na Sienta utawacha ununue matatu inaitwa box. Wewe ukiwa na box utanunua basi. Wewe kama ni mtu ya hoka reja reja utawacha ufungue kiosk. Mtu ya kiosk atanunua duka. Mtu ya duka atanunua mini supermarket, na mtu ya mini supermarket atakuwa na supermarket. Sisi vile tunapenda pesa na kupanua biashara tukaanguka kwa box. That is how he conned us. It was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu Nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiwa mafuta, mimi Rigathi Gachagua ni nani? Kati watu waitu. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa untie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi mbwa anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio wamepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi hatutudanganywa na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, sisi nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he came here for 9 years. By the time he left, we are all crying. Sote tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mutaniambia. Mutaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha, nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua. Tumeamua Bwana Sifuna. Labda nyinyi mtuangushe watu wa Western. Lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered. Hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9. Sasa amejua hii mlima imemalizana na yeye. There are two decisions that have been made here. One decision, hawa watu wameamua ni nani atakuwa rais. Kweli ama uongo? Sio imeamuriwa? Ni nani bado. Lakini ni nani hatakuwa imeamuriwa. So anasema hii kura ya mlima kwa sababu ndio ilimfanya akuwe rais. Ikiwa yote imeshikana iende kikapu moja, ataenda nyumbani. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu. Ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu naitwa Ruku na Gavana Mbarire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West. Hiyo ni mambo ya Ruto hiyo Mount Kenya West hiyo. Juzi alikuwa Kiambu, anataka ati Kiambu ijitoe kwa mlima, ikakataa. William Ruto, let me tell you because I've told you before. Siku ulianza kucheza na hii mlima nilikwambia. Hii mlima ikikuondokea utakuwa unaangalia nyuma huioni. Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana. Ati utafukuza mlima utafute Raila na ODM. Sasa ile ODM ulikuwa unangoja iko wapi? Iko wapi? Mlima hakuna, ODM hakuna. Sasa anataka kutugawa. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one. Our vote is only useful to this region when it's in one basket. And once we have made a decision, we don't go back. Atalete wheelbarrows hapa mingi sana. Chama hii kama ile ya Kuria, sio ni wheelbarrow? Na ile ya Kabogo si ni wheelbarrow? Na.
Na ile ya Kiunjuri iko tu wheelbarrow ingine hapa Murang'a inatengenezwa, ingine hapo Kirinyaga, wheelbarrow ndogo ndogo. Msikubali. Mliniambia nitengeneze gari ya nyumba yetu. Shida tumepata kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Mkaniambia nitengeneze gari yetu ya kwenda mbele. Gari si nimetengeneza? Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Kazi yetu mwaka huu ni mambo tatu peke yake, na ndio nataka nitangaze nikiwa hapa. Our work ni kujenga chama chetu cha DCP. Nitazunguka kila eneo katika mlima Narok, Kajiado, Nairobi. Nikimaliza niende Pwani, nikimaliza niende Magharibi. Lakini tunataka tutayarishe gari yetu kwa sababu uchaguzi ni wa next year. Si uchaguzi ni next year? Lazima tukue watu werevu, tutayarishe gari yetu ya kwenda uchaguzi. Na mimi nataka niseme, na nimeomba nyinyi watu ya nyumbani, ndio tusipate shida ingine kama ile tuko, munisaidie na askari wa kulinda jamii. Mimi nataka, niko na askari 20 peke yake, hawa akina Methu, Karungo, huyu Munyoro, huyu Nyutu, ndio wamenisaidia kusimamisha Ruto asimalize Mlima Kenya, biashara zetu, kila kitu angetumaliza. Hawa askari 20 wamenisaidia. Nataka muniongeze askari wafike 150. Nimukunyongerera? Nimukunyongerera? Na mimi nataka niombe watu wetu, mkinikubali, I know what I'm doing. I'll help this community to get back into government and protect our interest, but I need foot soldiers. Tulianguka kwa sababu hatukuwa na askari. Askari walikuwa wangu, ndio Ruto alichukua akalipa pesa. Kama hiyo msichana alikuwa hapa ya Lamu, alipewa 10 million, ndio anakuja hapa kuongea ile maneno naongea hapa mbele ya watu, si ndio? Si ndio? Naomba ndio tufaulu going forward. Vile wazee waliniambia nitengeneze chama, munisaidie na askari 150 hapa Murang'a. Naomba munisaidie governor wa DCP, utanisaidia? Senator wa wapi? Wabunge 7 ya chama gani? Na MCAs 35 wa DCP. Mambo yetu ikiharibika kutoka hapo, muniulize swali. Mimi nilikuwa sina askari. Askari nilikuwa nafikiria ni wangu, ni watu ya Ruto. Na ni watu ya kuweka tu pombe. Walituuza sisi yote kama bei ya jioni. Matwendirie bei yake. Oi, andũ aitũ. Nĩmũkũhe thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Nĩmũgwĩka ũguo? Niĩ mwahe thigari mũkanjũria kĩũria. No ndingĩhota kũgitĩra nyũmba ĩno itũ itarĩ na thigari. Ndĩ moko matheri, ndirĩ bunduki, ndirĩ rithathi, nyũmba nĩ kwĩhũrirwo nĩ Ruto. Mawĩra maitũ, andũ aitũ nĩ mabutirwo wĩra. Rigathi wa Gachagua rĩ, akũmagitĩra atĩa atarĩ thigari? Ndĩna thigari haha 20 peke yake, na nĩnũgamĩtie Ruto ndagatũnine. Mũtikĩnyonge.